Niwaambie mheshimiwa wenu ni yeye alituomba tukuje tufanye huu mkutano hapa Rongai, na kwa sababu na akaniambia kwamba hapa kuna shida mingi sana ya maji, kuna shida ya stima na kuna shida ya barabara. Kaniambia sasa tukiwa kule na kiwanja kwa vijana, na akaniambia anataka ikuje mkutano ifanyiwe hapa, ndio kama wananchi watakubali, tukumbuke hiyo pesa ikikuja ya maendeleo kwanza ikuje hapa Rongai ili wananchi wa Rongai wa faidike. Na niwaambie mlifanya jambo mzuri. Mheshimiwa Chebor ni muungwana. Mheshimiwa Chebor ni muungwana. Na wacha niwapee siri kidogo. Mimi nimechaguliwa katamu ya ngapi? Ya pili, si ndio? Na ndio maana leo niko hapa kama mwenyekiti, kwa sababu niko ya ngapi? Na mimi naamini watu wa Molo watanipea ingine ya tatu. Huyu Chebor mkienda mpeleke nyumbani, mtafute mwingine anarudi Mono. Huyu mwenye anakuja anarudi nini? Anarudi anakuja Mono. Tukigawana vitu pale tunakuambia wewe kaa hapo kwanza, wewe hauna experience, wewe kaa hapo nini? So ndio maana nawaambia mkuwa wajanja. Mbunge ambaye anaitwa Mamba kwa sababu anafanyia kazi, mrudishe yeye kazi ndio endelee kuchapa ka. Haya, hiyo barabara ambayo anaongea kuhusu, hizi constituencies zetu tatu, Njoro, Molo na Rongai ni mapacha. Na mnakumbuka hapo awali hata tulikuwa constituency moja. Lakini inakuwa ukitoka Elburgon ukitaka kuja hapa Salgaa, labda uzunguke upite Molo, uende Kivunja, uende Sachangwan ndio ukuje hapa. Na kuna barabara kubwa hapo katikati. Sasa kuna pendekezo na already hiyo at least mama, let me assure you already kwa budget ya mwaka huu tumeweza kuwekeza pesa pale. Kwamba hiyo barabara itoke pale Njoro Town iende Neswit, itokee Unoptich, itokee Mariashoni, itukuje Elburgon, iteremke ipite Elburgon Farm, ikuje hadi Salgaa na extend iende hadi Ravine. So that tutakuwa tumeconnect Njoro, Molo, Rongai na Ravine constituency na inaenda hadi Mogotio. Na hiyo ndio maana, na hiyo ndio maendeleo. Haya, kuja. Si lazima ukubaliane, unaweza kubaliana ama ufanye nini? Kutatana. Hiyo ndio utamu ya demokrasia. Lakini pengine nikujibu tu, nirekebishe kidogo. Ni ukweli ya kwamba maendeleo ambayo yamechelewa, hizi pesa hazitoshi kufanya yote. Lakini tunafaa tujiulize, je, kama hii barabara ya kutoka Rironi kuja Nakuru inahitaji bilioni 270 peke yake na inaweza patikana kwa hii transaction, tuachane na hii transaction, tuna tukakope wale wazungu wakuje vile wanakuja kuturingia hapa. Na wacha niwaambie kitu kingine. Mnakumbuka hapo awali 2024 vile mlitukaranga kwa sababu ya finance bill. Mnakumbuka? Sababu kubwa ambayo tulikuwa na shida na hiyo ni kwa sababu matakwa mengi ambayo yalikuwa hapo hayakuwa matakwa ya nchi yetu ya Kenya, yalikuwa ya wale ambao wanatusaidia pesa kwa mkopo, wale unaita IMF na wale unaita World Bank. Kwa hivyo indo ciĩrĩ ndokeirwo, yani inamaanisha vitu ya wenyewe haikuangi na ati mtu anaitaka saa ngapi. Ukiwa na kitu ya wenyewe anaweza kujia anytime. Kwa hivyo that is a serious decision you need to make. Tuende tukakope ama tutumie kenye tuko nayo ili tuweze kuweka kwa infrastructure na mambo mengine. Wanaona mabarabara ya ghorofa, wanaona na mdomo. Wanashangaa barabara inaweza pitia aje? Na kuna wananchi wengi wa Nakuru watakufa kama wajaona barabara inapita wapi. So hata sisi tuone barabara yenye inapita nini? Jambo moja ambalo limetokea katika mikutano hii na tumeisikia sana, ya kwamba kuna ile trust deficit, kuna ile trust katikati ya raia na serikali saa zingine inakosa, kwa sababu pesa ambayo ilikuwa ifanye kazi fulani haifanyi hiyo kazi. Lakini kuna jambo ambalo tulifanya. Unakumbuka wakati tulikuwa tunaongea kuhusu affordable housing, ile bill ambayo ilikuwa imekuja kutoka kwa executive ilikuwa inasema tuchukue housing levy iende mahali kunaitwa Consolidated Fund Services ikajenge manyumba. Tukasema hapana, hii pesa ya manyumba ukichanganya na ile pesa ingine zitakuwa pesa yote kikapu moja. Hautasema ati hii ni ya nyumba, hii ni ya barabara, hii ni ya mishahara. Kwa hivyo waziri akikosa pesa ya kulipa mishahara ya watu wa serikali atafanya nini? Atakuwa pale iende ilipe nini? Mishahara.
Ndio tukatengeneza sheria tukaita Affordable Housing Act na yenye ina create a fund ya affordable housing. Katika hiyo sheria, kulingana na sheria yetu ya PFM, Public Finance Management Act, inamaanisha pesa za housing haziwezi kwenda kulipa mishahara, lazima zifanye ile kazi ambazo ziko, na haziwekwi kwa kikapu moja pamoja na ile kikapu ingine ya kulipa madeni na ya kulipa mishahara. Na jambo ambalo wametuambia ni kwamba infrastructure fund ambayo inakuwa proposed hapa, lazima kukuwe kuna sheria ambayo hiyo pesa ikitoka kwa Vodacom inaingia kwa fund ambayo ni infrastructure fund, ili hiyo pesa isiende kulipa mishahara, isiende kufanya vitu vingine, iende kufanya hiyo miradi ambayo tunaongea kuhusu siku ya leo. Si hiyo itakuwa mzuri? Yule ambaye kuna yes, hata siku ya leo saa hii mwananchi yoyote, investor yoyote akitaka kununua hisa za Safaricom anaweza ama hawezi? Anaweza ama hawezi? Kwa sababu hizo hisa they are freely trading katika Nairobi Securities Exchange. Kwa hivyo hii transaction it does not stop anybody. Haikatazi mtu yoyote kununua shares ya Safaricom. Kama ukiona ni mzuri kununua, wewe fungua account pale, nunua, na itakuwa shares itakuwa yako na hutahitaji kuomba mtu yoyote ruhusa. Yeah, the gentleman there.
Leo tu ni siku ya pili ya kufanya ile tunaita civic education ama kuwafundisha wananchi kuhusu pendekezo ambayo liko katika bunge. Hii tunaita session paper number 2 of 2025, ambao ni uuzaji wa hisa za asilimia 15 ambazo zina belong to government of Kenya zikiuziwa kampuni ya Vodacom. Na hapa tuko katika kaunti ya Nakuru, constituency ya Rongai, ward ya hapa ni Visoi, eh? Ward ya Visoi. Na pia siku ya leo tuko katika kaunti zingine tatu simultaneously. Kuna wabunge wengine wako katika kaunti ya Wajir, wengine wako katika kaunti ya Kitui na wengine wako katika kaunti ya Nyeri. Na hasa kwa sababu hii ni kwa sababu sheria yetu katika katiba yetu na katika kipengele cha 34 katika cha kile PFM Act, Public Finance Management Act, inasema ya kwamba wakati serikali inafanya inaitwa partial divestiture, hiyo kuuza asilimia kidogo, hiyo 15% itoke kwa mikono ya serikali iende kwa Vodacom, kwa Kiingereza ndio inaitwa partial divestiture. So divestiture yoyote ndio ifanyike, lazima ikuwe na express authority ama authorization ya bunge. Na kwa hivyo hizo hisa haziwezi kuuzwa. Na ni vizuri pia nirekebisha hapo, kwa sababu kuna wengine wanasema tayari hisa zimeuzwa. Hapana, hisa hizo haziwezi kuuzwa kabla bunge haijapitisha, na hiyo ni sheria yetu kulingana na sheria yetu ya Public Finance Management Act. So juu ya hayo ndio bunge iweze kupitisha ama kuangusha ama kufanya amendment, lazima ihusishe umma kupitia kwa public participation. Na sisi tumeenda step further, tukasema sio kufanya tu public participation peke yake, lakini pia ni kufanya civic education, ili wakati unauliza raia maoni yao unawaeleza kwanza ni maoni ya kuhusu nini. Pia raia wamesema wanataka kujisomea, na kwa hivyo tumekuja pia na hizo explainers, tunawapa kwanza, tunawafundisha. Baada ya kuwafundisha tunauliza maoni yenu ni gani. Na hapa maoni ambayo wamejitokeza sana ni kwamba raia wanasema wanatamani sana maendeleo katika kaunti ya Nakuru. Wameongea kuhusu barabara hii ya kutoka Rironi kwenda Mau Summit, na iko katika hali mbovu sana, na mara mingi kuna watu wengi sana wanapoteza maisha yao katika hii barabara. Wameweza kutueleza pia kuhusu maji ambayo ilipendekezwa kuchimbwa bwawa kubwa la Itare Dam ambalo lilipendekezwa kitambo sana, lakini hata wakati huu huo mradi wa hiyo maji ya Itare haujakuja kuanza. Wametuambia pia hii mambo ya madeni wanasikia imeongezeka zaidi sana, kwa sababu deni yetu sasa nchi ya Kenya hata wenyewe wanajua imefika trilioni 12. Na kwa hivyo wanasema kama kuna njia mbadala ambayo inaweza tumika kupata hela za kufanya maendeleo katika nchi yetu ya Kenya, basi wanaunga mkono huu mswada. Lakini ya pili wanasema lazima tuhakikishe ya kwamba hizi pesa zisiende zikachanganyika na zile pesa zingine za kulipa mishahara na za kulipa madeni. Lazima kukuwe na basket specifically ambayo inaenda katika hii fund, ili wakuwe wanakumbuka kwamba kama hizi shares ziliuzwa za Safaricom, hizo pesa zinaenda kufanya nini. Na wametukumbusha hapo awali kuna mkopo ambao ulichukuliwa wa Eurobond, lakini kwa sababu hiyo pesa ilikuwa deposit kwa CF, kwa Consolidated Fund, hatuwezi kusema tulitumia hiyo pesa kufanya nini.
Na kwa hivyo wanasema hii pesa lazima ikuwe kwa specific fund, earmarked for specific projects ambazo ni za national importance, ili ya kwamba isikue pesa hizo zitaenda kulipa mishahara ama kununua mandazi ama kufanya kazi zingine ambazo ni recurrent expenditures. Hayo ndiyo maoni ambao wananchi wa Rongai wamesema, na wamesema pia bunge na zile entities zingine zote ambazo wanafanya mambo ya accountability wafanye kazi yao ili kuhakikisha kwamba uporaji wa mali ya umma umekoma kabisa katika nchi yetu ya Kenya.
Haya, kuanzia jana mlifanya pia vikao katika maeneo tofauti, leo mmefanya katika maeneo manne. Wakenya watarajie nini maeneo tofauti, na pia baada ya public participation kuisha, what is the next step?
Haya, so baada hapa tumechagua counties 30. Kwa hivyo siku ya kesho tutaenda kule Kericho, baada ya hapo tutaenda Baringo, baada ya Baringo tutaenda West Pokot, na kamati vile ambavyo tumejigawa, wengine watakuwa Samburu, wengine watakuwa Kwale, wengine watakuwa Mombasa. Na baada ya kuchukua haya maoni yote sisi tutaketi chini na kujadiliana, na sio hiyo tu, na kuangalia maoni yao ni yapi. Ndio maana kila mkutano huu ni kama kikao cha bunge, maongeo yote ambayo yanapatikana yananakiliwa. Haya, na pia zile fomu ambazo tunawapa wanajaza pia tunazibeba, na kwa hivyo tutacompile a report, tutauliza Wakenya wengi wamesema namna gani, maoni yao ni gani, na tutakuwa na choice tatu ya kurecommend to the house. Tuseme tupitishe kama vile ilivyo, haya, tupitishe with amendments ama to reject. Kwa hivyo those are the three options that this joint committee will have. Lakini huo hautakuwa mwisho. Baada ya sisi tutapendekeza kwa tunaita to the house, kwa nyumba, kwa bunge. Na kwa hivyo itakuwa pia sasa uamuzi wa wabunge wote kuamua kama watapitisha ama wataangusha ama wataweka further amendments. Kwa hivyo hiyo ndio ile ratiba ambayo itatumika katika ku make this particular very strategic decision for the Republic of Kenya. This physical, let them call them physical public participation meetings, they are not being done in isolation. We have a QR code, and I think, give me that QR code, that anybody, and I've been publishing this in every of our discussions, anybody from any part of the country, including Kenyans in diaspora, can just scan that QR code and give their views. So you don't have to come for the physical meeting. It's just that there are some people, like for example, you've heard here, there are people like the gay community who may not be as techno-savvy as others. There are old people who may not be able to use that QR code. And so that's why we are sampling this for this particular meeting. We have also invited people from across the county. We've had their representative from Bahati, there are others from Naivasha, there are others from across the country. But most importantly, in the wisdom of the drafters of our constitution, the decision of the people was delegated to their elected representatives. And so the 11 members of parliament who are elected by the 11 constituencies will have a decision to make at the floor of the House on this particular decision. And that is why the drafters of the Constitution said, we cannot all go to parliament and make a decision. So let us elect one of our own to go and represent us in our decision making. So this is not the end of the program. We expect members of parliament in almost every weekend, their constituencies, they are going to continuously engage their citizens. And now when they come to give a vote at the floor of the House, they will vote as per the wills of the people that they represent. Tũrĩ gũkũ kaunti-inĩ ya Nakuru, constituency ya Rongai, ward ya Visoi, na twĩ gũkũ nĩ ũndũ wa gwĩka maũndũ merĩ. Wa mbere nĩ kũthomithia raia, ĩrĩa twĩta civic education, ũhoro wa proposal ĩno ĩ thĩinĩ wa bunge ya gwĩka partial divestiture cia Safaricom. Na tũreka rĩu civic education, tũkamathomithia ũguo nĩ kuga atĩa, tũgacoka tũgeka public participation, tũkoria mawoni mao. Na andũ a Rongai nĩ matwĩra, kana Nakuru County nĩ matwĩra na mũgambo mũnene mũno atĩ wa mbere nĩ matigĩtwo thutha mũno ũhoro wa development. Nĩ monaga kũrĩa kũngĩ gũkoragwo kwĩna barabara cia dual carriage, nĩ monaga kũrĩa kũngĩ kwĩna barabara cigeraga igũrũ cia ngoroba, no Nakuru gũtirĩ barabara icio. Na koguo nĩ mauga atĩ angĩkorwo mbeca ici nĩ cigũthiĩ kũ make sure atĩ barabara cia Nakuru nĩ ciathondekwo, nĩ magĩa na airport, damu ĩrĩa yakwamire ya Itare nĩ kwagĩa na mbeca cia kũmĩruta wĩra, basi nĩ mekũunga mkono mjadala. No matwĩra tũhakikishe atĩ mbeca icio citigũthiĩ gwĩkĩrwo kĩondo-inĩ kĩrĩa gĩtagwo Consolidated Fund Services.
Kĩrĩa kĩrĩ nĩkĩo kũrĩhagwo mũcara, nĩguo kũrĩhagwo marũni, nĩguo kũrĩhagwo interest, atĩ to make sure atĩ mbeca icio nĩ ciagĩa, nĩ ciatuĩka ring fenced, cituĩke specifically cia gwĩka maendeleo ma gũtwara Kenya itũ na mbere.
Hihi mĩhang'o ĩno nĩ ĩratwarithio icigo-inĩ ingĩ gũkũ bũrũri-inĩ?
Yes, Mĩhang'o ĩno nĩ ĩrenderea thĩinĩ wa kaunti 30 tofauti. Ta rĩu ũmũthĩ twĩ gũkũ Nakuru, kũrĩ ambunge angĩ me Nyĩrĩ, kũrĩ ambunge angĩ marĩ Kitui na kũrĩ ambunge angĩ me Wajir. Na mũthenya wa mũico, mũthenya wa rũciũ nĩgũkorwo ngĩtongoria mwena ũyũ wa Rift Valley, tũgathiĩ Baringo, tuma Baringo tũthiĩ Kericho, tuma Kericho tũthiĩ West Pokot, tuma West Pokot tũthiĩ Kwale. Koguo mũjadala ũyũ tũrawĩka across the country.
Kũrĩ na arĩa rĩngĩ?
Haya, tiga gũka mũcemanio-inĩ, hena QR code ĩyo, we don't have it. Kwĩna QR code ĩyo tũra displayĩte na nĩtũmĩkĩte nyenda-inĩ ciothe cia communication citũ, atĩ wa scan tu QR code nĩ ũgũtwara thĩinĩ wa portal na nĩ ũkũhota gũ submit mawoni maku through that QR code and through that portal.
Thank you. Thank you.